Yesu anasema ukitaka umuone kwenye maisha yako, usikate tamaa. Usikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Haya maneno Bwana Yesu aliyasema akiliangalia kanisa. Watu wanakata tamaa, watu wanakatishwa tamaa, watu wanachoka. Lakini Bwana anasema, wanangu, imewapasa kuniomba siku zote, wala msikate tamaa. Kipindi hiki tulicho nacho, watu wengi wamekata tamaa. Taarifa mbaya za magonjwa na misiba vimechukua nafasi ya Mungu mioyoni mwa watu. Bwana anasema Yoshua 1:5, hata kuwepo mtu yoyote atakayesimama mbele zako. Leo korona amesimama mbele yetu. Leo mabaya yamesimama mbele yetu. Leo magonjwa yanasimama mbele yetu. Bwana anasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Bwana anaeleza waziwazi, lakini nyinyi, lakini kwenu nyinyi wenye kulicha jina langu. Bwana anakutofautisha na wale. Anasema lakini kwenu nyinyi, kuna wao, kuna sisi. Wewe baba, wewe mama, Bwana anasema lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki, jua la haki litawazukia, jua la haki litawazukia, lenye kuponya, lenye kuponya, lenye kuponya katika mbawa zake. Anayeamini aseme amina. Jua la haki likuzukie. Wakati watu wanakata tamaa, wameacha maombi, wamehamia kwenye nyungu, Bwana anasema lakini nyinyi watu wangu, nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki, jua la haki litawazukia, litakuzukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Pokea uponyaji kanisa kwa jina la Yesu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.